Kwa majina naitwa Omari Abduli Pumzi, ni mratibu wa makongamano ya sera ya taifa ya vijana katika kamati ya vijana wazalendo ambayo ilipewa kibali maalumu na ofisi ya Waziri Mkuu ya kuendesha makongamano ya mikoa 10, na mpaka sasa hivi tumeshafika mikoa 4 katika mikoa 10, imebakia mikoa 6. Pia ni mratibu wa shughuli za skauti mkoa wa Pwani katika idara ya kazi maalumu. Nashukuru sana. Basi nitatoa kidogo maoni kwa kitu ambacho tulichojaribu kupita. Nakumbuka tarehe 11 ya mwezi wa 11 tulifanya kongamano la awali katika kituo cha FDC Kwiriri mkoa wa Pwani, baadaye tukaenda kituo cha ADEM, baadaye tukaenda katika shule ya Rugoba sekondari kuongea na vijana. Pia tukafika katika mkoa wa Dar es Salaam tulifanya NIT pamoja na VETA, pamoja tukaenda Morogoro, Morogoro tulifanya SUA na MUM, na juzi tulikuwa Tanga katika chuo cha utumishi. Kuna baadhi ya vitu vijana wamejaribu kushauri na wamejaribu kuviona katika hii dira na jinsi taifa linatakiwa liende. Moja ya kitu ambacho vijana tulichokuwa tumezungumza nacho ambacho wanatamani kukiona Mheshimiwa Waziri pamoja na dira hii, moja hasa vijana kwenye ajira. Bado serikali haijaweka mikakati namna ya kuajiri vijana. Kwa nini wamezungumza hili swala? Mpaka ilifika hatua vijana wengine walitoa maoni umri wa kustahafu. Kwa mfano sasa hivi walipiga mahesabu. Tulifika kongamano moja pale SUA, walipiga mahesabu. Umri wa kustaafu sasa hivi mtu anastaafu akiwa na miaka 50 mpaka miaka 60. Walishauri umri wa kustaafu ushuke angalau wa hiari uwe miaka 50, wa lazima uwe miaka 55. Hii gepu ya miaka 10 itoe nafasi ya kuajiri vijana ambao wana kuwepo katika ajira. Mfano kwa vipi? Mtu ambaye daktari anayetumikia akiwa na miaka 55 ana mshahara wa milioni 3, lakini akistahafu ule mshahara wa milioni 3 unaweza kuajiri vijana ambao wanaanza kazi wakiwa na mshahara wa 700,000. Kwa hiyo daktari mmoja anaweza akaajiri watu ambao wasiopungua 4 ambao wanaanza kazi. Hilo swala la kwanza, wameshauri umri ili lengo vijana nao wale keki ya nini ya taifa. Lakini hilo la pili wakashauri katika swala la ajira. Vijana hao walishauri mambo mawili. Moja, kwenye ajira serikali imejitahidi kuweka mfumo wa Ajira Portal. Je, sekta binafsi leo hii mtu wa Tanga anataka kuomba kazi katika kiwanda kilichokopo Pwani, samahani kidogo Pwani, anapata nafasi zipi za kuingia katika mfumo wa ajira ule wa sekta binafsi? Ni vyema sasa sekta binafsi nazo zote zitengeneze mfumo wa Ajira Portal ili kijana aliyokopo Morogoro akitaka kwenda kuomba sekta binafsi aone ushindani. Tofautisha sasa hivi serikali wamejitahidi kwenye mfumo wa ajira, wanatangaza watu wanaomba, lakini sekta binafsi bado hawajaona. Lakini mwisho kabisa, samani, katika umri wa kuingia jeshini, samani nawasemea vijana walioshauri umri wa kuingia jeshini, sekta wameshauri vijana katika huu mfumo sasa wa dira. Tunaona sasa hivi umri wa kuingia jeshini miaka 25. Vijana wakashauri kuna mfumo ambao serikali walianzisha, mfumo wa elimu ya watu wazima. Mfumo wa kuingia jeshini haujawapa kipaumbele wale ambao wanaomaliza katika umri wa watu wazima. Ni vyema umri wa kuingia jeshini ukasogezwa ukafika kuanzia umri wa miaka 30 ili wale ambao watakaomaliza digrii zao wakiwa na miaka 30, 28 wapate nafasi ya kuingia jeshini kwa sababu wana kiu ya kutumikia jeshi. Mfumo nayo.
Asante.
Kwa hiyo hayo ni maoni ya angalau kidogo, lakini kwa kumaliza singine naweza nikakaa hapa. Dira sasa, narudi kwenye dira, samahani kidogo. Maana unaweza ukipewa nafasi umalize kabisa. Nashukuru sana mheshimiwa. Dira, nilikuwa nataka nitoe maoni kidogo kwenye dira. Mheshimiwa, viongozi wenzangu, dira iko vizuri, lakini kuna maeneo ya kuboresha ambayo moja ni maudhui ya itifaki ya uandishi bado hajakaa vizuri. Kwa mfano ukija kwenye ile peji ya kwanza, na shauri zile itifaki zipitieni za maandishi, ile nembo ingesogea juu kidogo, mlima wa Kilimanjaro uonekane vizuri, pamoja na ile jamhuri isogee, lakini Disemba mkaweka Disemba ya Kiingereza baada ya kusema Disemba ya Kiswahili.
Sawa.
Pia kuna maono katika, ukiangalia hiyo dira sura ya kwanza kwenye zile lebo za maandishi, tuliona sura ya kwanza imewekwa lebo, sura ya pili lebo zile za blaki, lakini sura nyingine hazijawekwa lebo. Pitieni vizuri. Na katika aya ya 4 kuna mfano, kuna sehemu inaandikwa mfano.
Pale hamjatenganisha nafasi. Ukiangalia kuna makosa ya kimaandishi mengi, mfano mlalo na kadhalika. Kwa hiyo mpitie vizuri kwenye itifaki moja baada ya nyingine ili kuboresha hiyo dira.
Sawa, asante.
Asante sana.